Akizungumza na watendaji wa hospitali ya Kivunge, amesema amepokea malalamiko mengi ya wananchi wanaofuata huduma vituoni juu ya kunyanyaswa kwa lugha chafu na kusema serikali haitawavumilia watumishi wenye tabia hiyo. Harusi amesema watumishi wa afya hasa madaktari na manesi wanatakiwa kujenga upendo kwa wagonjwa ili kuwapa matumaini ya kupona haraka magonjwa yao.
Serikali yatuagiza tutoe huduma kwa wananchi, tena huduma zilizo bora kwa mujibu wa ulivyotuongoza na kutuelekeza. Kifaa hichi kipo, toa kwa mujibu wa kifaa kipo. Kifaa hakipo, mueleze kwamba kifaa hichi hakipo. Sote tulikuwa tunaomba kazi, ni wachache ambao serikali iliwafuata majumbani mwao kumwambia bwana we, twende ukafanye kazi katika hospitali ya Kivunge au nikakuajiri, twende bwana wangu we, nakuomba twende. Ni wachache sana kama wapo, lakini wengi tulipeleka application za maombi. Pengine tuka struggle kidogo, tukahangaika kufanya interview na kufikiria tutapata lini, mpaka Mungu akatuwezesha akatupa nafasi. Na nafasi hizi alizotupa katupa kwa niaba ya wenzetu. Kama wewe ulileta diploma, kuna wangapi wahesabu nje ambao wana diploma kama yako?
Kwa upande wao, watumishi wa hospitali ya Kivunge wamewaomba wananchi wanaofanyiwa vitendo kinyume na silka na kada ya afya kupeleka taarifa kwa uongozi wa hospitali na sio kukimbilia wizarani. Katika hatua nyingine, watumishi hao wa kituo cha Kivunge wamesema wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kuwa na wafanyakazi wachache na nyumba za kuishi karibu na sehemu yao ya kazi. Nikiripoti Mgeni Ali wa ZBC.